Yeza, sasa wewe kama Jumanne kwako ni siku ngumu sana, siku tough kinomanoma. Kuna wengine Jumanne kwao ni siku la shangwe, ni siku la vibe, ni siku la kumake masalali na mambo mengine yanazidi kwenda kama ilivyopangwa, kama ilivyoada. Sasa tunafahamu kwamba Quick Rocka na Kajala Masanja walikuwa ni mtu na mpenzi wake hapo way back kidogo. Turudi kidogo TBT, alafu tutarudi kwenye hii story ambayo nakujuza. Sasa Quick Rocka na Kajala walikuwa kwenye penzi zito sana hapo way back kidogo, na tuliona hizo mambo zikaenda zikaenda, the end of the day kwamba Quick Rocka wakaseparate pamoja na Kajala, kila mtu akawa anafanya harakati zake and stuff like that. Sasa waliachana muda kidogo, lakini kuachana kwao isiwe sababu ya wao kutorudiana na kutopiga story kama zamani ama kutokuwa marafiki kama zamani, kwa sababu walishaachana na kila mtu akaamua kuanzisha mahusiano yake mapya na mambo mengine yakaenda kama ilivyoada. Sasa tunafahamu kwamba baada ya Kajala Masanja kuachana na Quick Rocka akaendelea na watu wengine, the end of the day watu tukaja tukamuona ameibuka katika penzi zito la ndugu yetu Makonde Harmonize, na penzi lao lilikuwa liko on fire sana, lilitikisa sana katika mitandao ya kijamii na kitani pia. Kila ukipita watu wanamzungumzia Harmonize, watu wanamzungumzia Kajala Masanja. Lakini mwisho wa siku bwana, watu hao pia tukaona pia nao kuna mambo yakaendelea, penzi lao likaweza kuvunjika. Sasa today's bwana, Quick Rocka kupitia ukurasa wake wa Instagram, uko Insta story, ameweza kushare na sisi video clip ambayo inamuonesha akiwa na bidada Kajala katika mazingira ya kijimjim, yani walikwenda kidogo kukata wese ama kupunguza mafuta ya mwilini ama kushusha ile pressure ya mwili kidogo. Kwa hiyo Quick Rocka alikutana na Kajala kipande cha gym. Hatuelewi ni nani ambaye alianza kuingia gym na nani ambaye alifuata, lakini Quick Rocka alishare hiyo video baada ya wao kufanya mazoezi kwa muda mrefu kidogo, wakatoa jasho na vitu kama hizo. Kwa hiyo Quick Rocka akaamua kuchukua simu yake na akaamua kujirekodi kidogo akiwa close na yule baby mama wake wa zamani, ex wake tunaweza tukamuita hivyo. So Quick Rocka alikutana na Kajala Masanja ndani ya gym na akampa kumbato moja hivi la kimahaba zaidi. Yaani ukimwangalia Quick Rocka kama bado ana yale mapenzi na bidada Kajala, lakini pia Kajala kuna maneno ambayo alikuwa akizungumza baada ya Quick Rocka alipokuwa anamkumbatia. Hebu tukaitazama hiyo video clip afu nikirudi nitakwambia kile ambacho Kajala alichokuwa anakizungumza ni nini. Sasa hiyo ndo video ambayo Quick Rocka aliweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, na kama ulivyomsikia Kajala anasema we vipi, inamaanisha kwamba lile kumbato ambalo Quick Rocka alikuwa amempatia Kajala na liliweza kidogo kumsisimua, na akamwangalia Quick Rocka, kijana vipi tena, mbona umekuwa umenikumbatia kimahaba kama hivi, afu tuko gym na sky hizo, maraia ni wengi wanatuona, wasije akazuka mambo mengine tena. Nikaambiwa tayari Kajala Masanja amerudisha majeshi kwa Quick Rocka. Hapa kama unavyoona ulivyoitazama hiyo video clip, kama kuna kitu ambacho Kajala alikuwa anakiogopa hivi kutoka kwa maraia ambao wako pembezoni mwa hiyo gym ama wako ndani ya gym pia. Sasa unalipi la kuniambia kuhusiana na maneno ambayo bidada Kajala alizungumza kwenye hiyo video clip? Unalipi la kuniambia kuhusiana na kumbato ambalo Quick Rocka aliweza kumpatia bidada Kajala? Drop your comment kule YouTube, ila usisahau mwanangu kubonyeza alama ya subscribe ili mradi kupata taarifa mingi zaidi, lakini pia tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote huaga tunapatikanaga kwa jina moja tu la Bona TV. Hii ni BONA, ilikuwa ni Bona Story, chimo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana. Ni Tavida Mswazi behind of the MRC ndo nakuletea michongo mizima ile mastori ya motomoto kila itwayo leo. Unalipi la kuniambia? Basi drop your comment kule YouTube. Lakini pia shara za nguvu kwa wale wote wadau ambao wamesubscribe kule YouTube. Shara za nguvu kwa wewe ambaye tayari umetufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Bwana, ukileta ugaigai si tunakuletea uchenjeo. Haikatai, haikatox na haikati kona. Good day.